Vijana wetu, kumbukeni ya kuwa Watanzania ni ndugu, na vita hivi vinavyoendelea ni vita vya wenyewe kwa wenyewe. Vikipamba moto hakuna atakayepona. Unaweza kushinda wewe, lakini shangazi yako akawa muhanga akafa, mamako mzazi akawa muhanga akafa. Sote tuna lengo ya kuangalia maslahi ya nchi. Waswahili wanasema sote tunajenga jengo moja, kuna haja gani ya kugombania fito? Nchi hii vijana inapigiwa mfano sana duniani kote. Msiwe chanzo cha nyinyi nchi kuharibika, kwa sababu kama duniani hamna haki na mahakama nyingi za duniani hazitendi haki na majaji wengi duniani hawatendi haki, jaji mkuu mbingu ya saba anatenda haki kupita maelezo, anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako mlezi hatomdhulumu mtu yoyote siku hiyo. Sote tutasimamishwa katika mahakama ya Mungu. Bwana Mtume anasema kila mtu ataulizwa mambo manne: umri wako uliutumiaje? Ujana wako uliutumiaje? Elimu yako, maarifa yako ulitumiaje? Mali yako ulichuma chuma vipi na ulitoa toa vipi? Vijana mumo humu ndani, daini haki. Kila siku nasemaga katika mimbari hii, tusiwazuie vijana kudai haki, kwa sababu kudai haki ni haki, lakini angalieni namna nzuri ya kudai haki zenu na mziweke wazi haki zenu. Wakati mnadai haki, hakikisheni hamvunji na haki za wengine. Sio vijana wote hili wanalizingatia. Wakati mnadai haki, zingatieni, kuweni makini, chungeni, msije mkavunja haki za wengine. Ikiwa kwenye kuliendea haki mkavunja haki za watu mbalimbali, mtakuwa nyinyi sio wa kweli na sio watafuta haki. Mtafuta haki atampa kila mtu haki yake na atampa kila mtu amani, na huku amekamata bendera ya haki, anahakikisha mpaka haki inapatikana.